Karafuu ni moja ya viungo vidogo sana lakini vyenye nguvu kubwa kiafya ambavyo watu wengi hutumia bila kujua thamani yake halisi. Watu wengi wanaijua karafuu kama kiungo cha kuongeza ladha ya chai au chakula. Lakini ukweli ni kwamba ndani ya karafuu kuna hazina ya virutubisho vinavyoweza kubadilisha afya yako kwa kiwango kikubwa sana. Katika video hii utaelewa kwa undani virutubisho vilivyomo kwenye karafuu, jinsi vinavyofanya kazi ndani ya mwili na kwa nini unapaswa kuanza kutumia kwa uangalifu na uelewa. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba. Kama ulikuwa bado hujiunga nasi, bonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake, utakuwa umejiunga nasi. Kaa mpaka mwisho kwa sababu kuna tahadhari muhimu ambayo watu wengi huipuuza. Sehemu ya kwanza tutaangalia kiambato kinachoitwa eugenol, nguvu kuu ndani ya karafuu. Kitu cha kwanza kabisa kinachofanya karafuu iwe ya kipekee ni kemikali inayoitwa eugenol. Hii ndiyo roho ya karafuu. Eugenol ina nguvu kubwa katika mwili kwa sababu kwanza, ina uwezo wa kupunguza maumivu. Ndiyo maana watu wengi hutumia karafuu au mafuta yake kupunguza maumivu ya meno. Inafanya kazi kama dawa ya asili ya ganzi. Pia ni adui mkubwa wa bakteria. Ina uwezo wa kuua na kuzuia ukuaji wa vijidudu vinavyosababisha magonjwa mbalimbali. Tatu, punguza uvimbe mwilini. Uvimbe wa muda mrefu ndio chanzo kikubwa cha magonjwa mengi sugu kama magonjwa ya moyo pamoja na kisukari. Kwa hiyo, kila unapokunywa au kutumia karafuu, unakuwa unaingiza mwilini dawa asilia yenye nguvu kubwa sana. Mbili ni antioxidant, yani kinga ya mwili ya kimya kimya. Karafuu ni moja ya vyakula vyenye kiwango kikubwa cha antioxidant, yani uwezo wa kuondoa sumu mwilini. Lakini antioxidant hii ni nini? Hizi ni kemikali zinazolinda seli za mwili dhidi ya uharibifu unaosababishwa na vitu vinavyoitwa free radicals. Free radicals hutokana na nini? Kwanza, kutokana na uchafuzi wa mazingira, vyakula visivyo na afya, msongo wa mawazo na hata mchakato wa kawaida wa mwili kujisafisha. Zikizidi mwilini, huanza kuharibu seli na kusababisha kuzeeka mapema, saratani mbalimbali, magonjwa ya moyo pamoja na ugonjwa wa kisukari. Sasa hapo ndipo zinapoingia antioxidant zilizopo kwenye karafuu. Hufanya kazi zifuatazo. Kwanza, hupunguza uharibifu wa seli, huimarisha kinga ya mwili na husaidia mwili kujilinda dhidi ya magonjwa sugu. Kwa lugha rahisi, karafuu husaidia mwili wako kupigana na vitu usivyoviona. Tatu ni vitamini, yaani nguvu ya kuimarisha mwili. Karafuu ina vitamini muhimu ambayo vina mchango mkubwa kwa afya yako. Vitamini ya kwanza ni vitamini C. Hii ni muhimu sana kwa kuimarisha kinga ya mwili, kupambana na maambukizi na kusaidia mwili kupona haraka. Vitamini K ni vitamini ya pili. Hii ina jukumu kubwa katika kuganda kwa damu, kuzuia upotevu wa damu kupita kiasi, lakini pia kuimarisha mifupa. Pia kuna vitamini A kwa kiasi kidogo, husaidia afya ya macho, ngozi kuwa nzuri na kuimarisha kinga. Hivyo, hata kwa kiwango kidogo karafuu inachangia virutubisho muhimu sana mwilini. Nne ni madini, msingi wa afya bora. Mbali na vitamini, karafuu ina madini muhimu sana. Kwanza kuna kalisiamu. Kalisiamu huimarisha mifupa pamoja na meno, huzuia udhaifu wa mifupa. Kuna magnesium. Hii husaidia misuli kufanya kazi vizuri, hupunguza msongo wa mawazo na huboresha usingizi. Lakini kuna madini ya chuma, yani iron. Husaidia kutengeneza damu, kuzuia upungufu wa damu. Pia kuna madini ya potassium ambayo hudhibiti shinikizo la damu na hulinda afya ya moyo. Madini haya ni muhimu kwa mwili kufanya kazi kwa ufanisi kila siku. Namba 5, kuna fiber, afya mfumo wa mmeng'enyo. Karafuu pia ina nyuzinyuzi, yani fiber. Hizi husaidia kuboresha mmeng'enyo wa chakula, kuzuia choo kigumu na kusaidia afya ya utumbo. Pia huchangia kudhibiti uzito kwa sababu hufanya mtu kushiba kwa muda mrefu.
Namba 6 ni mafuta halisia. Tunapata nguvu za ziada pamoja na tiba. Karafuu ina mafuta asilia, yani essential oils, yenye nguvu kubwa ya kiafya. Faida zake ni pamoja na kupambana na maambukizi, kuchochea mzunguko wa damu na kutuliza mwili pamoja na akili. Hii ndiyo sababu harufu ya karafuu hutumika pia kwenye tiba za harufu, yani aromatherapy. Pia tutaangalia athari kwa mfumo wa mwili. Sasa tuangalie kwa ujumla karafuu inaathiri vipi mfumo mbalimbali ya mwili. Kwanza, mfumo wa kinga huongeza uwezo wa mwili kupambana na magonjwa. Mfumo wa mmeng'enyo hupunguza gesi, lakini pia kiungulia na maumivu ya tumbo. Mfumo wa moyo hupunguza shinikizo la damu, lakini pia huboresha mzunguko wa damu. Mfumo wa uzazi, baadhi ya tafiti zinaonyesha inaweza kusaidia kuongeza nguvu za mwili, lakini pia inahitaji tahadhari na matumizi sahihi. Tahadhari muhimu sana. Hapa ndipo watu wengi hukosea. Karafuu ni nzuri, lakini si kila kitu kizuri kinapaswa kutumiwa kupita kiasi. Matumizi mabaya yanaweza kusababisha kuwasha tumbo, maumivu ya tumbo na matatizo ya ini ukizidisha kwa muda mrefu. Kwa wajawazito ni muhimu sana kushauriana na daktari kabla ya kutumia kwa wingi. Kumbuka, kiasi kidogo, kiasi kikubwa kina hatari, kiasi kidogo kina faida. Kwa kifupi, karafuu ni hazina ya virutubisho muhimu sana kama eugenol, antioxidant, madini pamoja na vitamini. Mchanganyiko huu hufanya kazi kwa pamoja kulinda mwili, kuimarisha kinga na kusaidia mfumo ya mwili kufanya kazi kwa ufanisi. Lakini siri ipo hapa, sio kutumia tu karafuu, bali kutumia kwa uelewa sahihi. Kama umejifunza kitu kipya leo, hakikisha bonyeza alama subscribe, like na kushare video hii kwa marafiki. Na kama ungependa kujua jinsi ya kutumia karafuu kwa usahihi kila siku, tuandikie kwenye comment section, nataka matumizi. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.